Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mama Dangote. Mama Dangote bana ameweza kushare na sisi video fulani ambayo ikimuonyesha akiwa amepokea zawadi, kwa sababu tunafahamu mama huyu bado anaendelea kupokea zawadi za sherehe yake ile ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7. Tukasema kwamba mastaa bana huwa wenyewe sherehe hii huwa inachukua muda mrefu sana kuisha. Huo ni mwendelezo almost one month kabisa, kwa sababu toka tarehe 7 mwezi wa 7 wengine ambao walizaliwa siku hiyo kama kina Tanasha Donna Oketch, Fahyvanny wameshasahau kabisa kama walikuwa na sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Mama Dangote zawadi zimeshakuwa ni mwendelezo. Tuweza kuona juzi tulimwona Mbosso, tukamwona Zuchu juzi, jana tena tulikuwa tumemwona alikuwa si ni jana, si ni juzi pia Rayvanny akawa amekuja na dola nyingi sana, pesa nyingi sana kama amempa mama, umeona. Kwa hiyo ni mwendelezo mpaka sasa hivi anaendelea kupokea zawadi tofauti tofauti. Kuna pesa ambayo aliweza kupokea ya Mbosso ilikuwa 500,000, na alikuja kusema kwamba Malomboso, ahadi yako nimekubali ulioahidi, kama nitaikuta dukani kwa Esma. Alhamdulillah, ulipotoa basi ukaongezewe. Mbosso jamani, bado napokea zawadi, endelea kuleta mpaka tunamaliza mwezi huu, maana yake mwezi mzima. Nadhani nitamaliza na wanangu wa mkekani, kina Uchebe, Juma Lokole na wengine wote ambao tulikuwa tunafuturu wote, mlete zawadi. Asema kama nawasubiri kama nawaona vile, afa akacheka akasema kwamba bado Lukamba anakusubiri wewe. Mama Dangote akasema niache. Lukamba akasema kwamba wapuzie, naomba niache. Umeona? Sasa ukiachana hiyo ya Mbosso, kuna zawadi ambayo ameweza kuletewa. Unaona kuna keki, kuna mkoba, alafu kuna kitu pia kipochi hivi, anafungua anakutana na si ni cheni hiyo, sijui ni nini, sijaelewa, lakini kitu fulani ambacho kinang'aa, kiko vizuri kama cheni hivi, na hisi itakuwa ni cheni. Umeona? Kwa hiyo zawadi zinaendelea. Zawadi zinaendelea. Hebu tuangalie kwanza video ya hicho alicholetewa, afu tuone alikuja kuandika nini na hiyo zawadi imetoka kwa nani. Huenda ni kwa mrembo wa Diamond Platnumz, mke wa Simba akamletea zawadi mama mkwe, hatujui mimi na wewe.
Gentlemen, brothers and sisters, this is Mama Dangote anafungua zawadi.
Jamani, ehe,
Zawadi zinaendelea za birthday.
Anaolewa. Excuse me.
Hongera sana mke wangu, zawadi nzuri.
Asante sana, zawadi nzuri, tumeipenda. Hata mimi mwenyewe pia nimeipenda kizawadi
Boss Mama Dangote, boss.
na kina handbag. Ah, sio mbaya.
Kwa hiyo kama hivyo kuangalia video, Mama Dangote akaja kusema kwamba sipoi jamani, sipoi, nazidi kupokea, nazidi kuipokea. Haya, wewe uliyechelewa na kusubiria ulete zawadi, asante sana kipenzi changu. Afu moja ya love akasema kwamba kwa zawadi nzuri ubarikiwe sana sana sana, ulipotoa pongezeke. Umeona, ulipotoa paongezeke. Esma akaja kumwambia kwamba tunaomba tag please, aliyekuletea hiyo zawadi tumjue ni nani aliyekuletea hiyo zawadi, naomba tumjue. Sababu hiyo inaonekana ni imetoka sehemu nyeti, sehemu ambayo ni nzuri zaidi, sio tena kwa washikaji shikaji kama ambao tumeshazoea kina Zuchu kina Mbosso si kina nani. Hiyo kuna sehemu imetoka labda kwa Wema Sepetu, hatujui, lakini Esma anakuambia tunaomba tags ya hiyo zawadi imetoka kwa nani ili tuweze kujua. Huyo anasema kwamba Esma mtoto mpuzi wewe, eti excuse me. Anasema kwamba kwa kweli maana zawadi pambe, zawadi ni nzuri sana, tunaomba umtag aliyekuletea basi hiyo zawadi Mama Dangote. Anasema kwamba napenda unavyoishi na mamako, Allah ampe umri mrefu, mashallah. Anasema kwamba excuse me, alisema mzee Abduli. Anasema kwamba mama anakula bata huyu jamani, du, hongera kwake. Anasema kwamba hongera mama, kula bata, kula matunda yako. Anasema kwamba excuse me. Anasema kwamba mama umesema excuse me au ndio Kiswahili Nation yenyewe? Unasema kwamba mama la mama. Anasema kwamba mama kama mama Dangote, hakuna anko kuna anko uliwahi hapo kisha unajua kulea mzee, ongera. Se. Anasema kwamba si anko uliwahi hapo, si unajua kulea, ongera, sijui ana maana gani. Na huyu mwingine anasema kwamba Hongera mama Dangote, tunakupenda. Sio kwamba unajua wewe Esma ni chizi eti excuse me, nimecheka sana. Unajua anasema kwamba ila Esma hapana, eti excuse me. Anasema kwamba Uncle Shamte kawa Lukamba, maisha haya jamani, siku hizi yeye ni mchukua video na kupiga picha. Hongera kwako Lukamba Uncle Shamte. Eti siku hizi anachukua video na kupiga picha, kwa sababu juzi pia tulimuona na Rayvanny alipokuja, Uncle Shamte ndio alikuwa anachukua video. Kila mtu akileta zawadi, Zuchu pia Uncle Shamte alikuwa anachukua video na Esma. Unaona, kwa hiyo manake hao watu wasema kwamba umeshakuwa Lukamba sasa hivi unachukua video na picha. Huyu mwingine anasema kwamba punguza uzito. Kwa matangazo. Wanasema pesa inaenda kwa wenye pesa tu jamani. Haya bana. Wanasema kwamba mama utaishi mwaka mingi. Jamani, Kiswahili chetu hiki jamani. Wanasema kwamba love you my lovely sister, Mama Dangote. Wanasema kwamba kwani mashati makali ya mtumba. Okay, matangazo. Wanasema zizi zizi Mama Dangote. Wanasema kwamba George jifunze jinsi ya kufunga kamba za viatu. Huyu mwingine anasema kwamba Bibi Tifa, hivi ni lini utamzalia mtoto Uncle Shamte? Excuse me jamani. Wanasema kwamba happy birthday gani isiyoisha jamani, kila siku ni zawadi, au watu wanapenda sifa kujipendekeza kwako. Of course unajua tajiri bana, wanakwambia huwa ana watu wengi sana. Kwa kuna mtu kipindi kile yes kwenye tarehe 7 hakuwa na nafasi, alikuwa mbali, kwa hiyo amesikilizia au hakuwa na pesa, ameona kwamba sio nimeshapata, acha nimpelekee zawadi huyu mama. Umeona? Huyu hapa kuja kusema kwamba excuse me. Huyu mwingine anasema kwamba pesa nyewe ziacheni tu ziitwe pesa. Unasema kwamba unawaka sana Mama Dangote, uko vizuri. Unasema kwamba mimi natamani kukuletea keki ila nashindwa jamani. Unasema bado mimi tu. Unasema kwamba Queen huyo ndo akaleta hiyo zawadi. Unasema kwamba mashallah tunakupenda sana. Unasema kwamba boss mama. Unasema keki nzuri inapatikana wapi? Eti anasema excuse me. Anasema haha, eti spoil safi sana mama. Unasema kwamba mama, mimi sina cha kutoa, dua kwako nyingi tunakuombea na Mwenyezi Mungu akupe mwisho ulio mwema mama yetu. Nasema kwamba hicho ni kubwa sana zaidi ya pesa, zaidi ya keki, zaidi ya kitu chochote, dua, kwa sababu ukimwombea Mungu ampe maisha marefu na mtu mwingine akaleta keki, wewe uliyemwombea maisha marefu utakuwa na umefanya kitu kikubwa sana kuliko pesa, hailingani na thamani yoyote ya pesa. Unasema kwamba nimejikuta na cheka tu eti excuse me, hongera mama yetu kwa zawadi. Unasema kwamba mama, na mimi najisikia kukupa zawadi japo ya keki kama hautojali, maana umetuzalia kitu kikubwa sana, unahitaji pongezi. Watu la sana. Kwa inabidi na mimi nitafute hata mwanamke nizae naye, awazalie katoto kazuri, katoto kakubwa sana Tanzania. Unasema kwamba I think Zaiza Boss Lady sent cause she's the Gucci boss lady. Kwa unasema kwamba nahisi hiyo zawadi ni ya Zaiza Boss Lady, ameituma, imefika kwa Mama Dangote. Unasema kwamba ila anko hiyo sauti imetoka kisawasawa ujue. Unasema kwamba mwenye macho mwenye nacho huongezewa siku zote. Unasema kwamba itakuwa Tifa kamnunulia bibi yake jamani. Unasema kwamba mie ni nani dumu la asali itani mashairi sijui mashairi. Uona maoni gani? Weka comment yako msito pita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.